Fikia sasa nyinyi mkakubaliana kwamba tunafanya kazi mimi na Gardner, palitokea nini kabla?
Kilichotokea kwanza ni alikuwa ananipa show kwamba kuna issue fulani ya kazi ananipigia, kuna show bwana Blue sehemu fulani unaweza kwenda, naambia sawa. Kwa hiyo ile treatment anavyoongea na wale mapromota, anaweza akamwambia bwana, msimchukue Blue bila kumpandisha ndege. Akifika lazima hoteli iwe nzuri, lazima mumpe per diem, lazima iwe hivi. Nikavutiwa nayo. Akaniambia basi kama umevutiwa nayo tunaweza tukafanya kazi. Ndio tukafanya albamu yangu ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Yote Kheri.
Albamu yote nzima.
Yote nzima alisimamia yeye, kuanzia recording, tukaenda kurekodi Zanzibar kule na studio ya kwake yeye Jag Record.
Jazz Record, yeah.
Tukaenda hadi kwa Muhindi, na tulipofika kwa Muhindi akashangaa kuona mimi sina gari. Kwa ile hela yangu akanikabidhi na tukaenda direct kununua gari. Ndio story ilipokuwa hiyo mimi na Gardner. Baada ya hapo tukafanya kazi kwa miaka miwili mitatu tukaachana. Lakini akaendelea kuwa ni kakaangu, brother yangu mpaka siku anakuwa Muhimbili anaumwa, niliongea naye. Nafikiri mimi ndo watu wa mwisho mwisho kuzungumza naye. Kwa sababu kuna kitu nilihisi, nikampigia simu. Nikazungumza naye, ila nilikuwa niko safari. Akaniambia ukirudi njoo nione, naumwa. Ila sijaruhusiwa bado. Na naendelea vizuri, sio mbaya, ila naumwa. Hiyo ndio simu yake ya mwisho, tukaongea vizuri. Ndio hivyo tena.
Na ulifanikiwa kuonana naye katika hiyo amesema kama ukija mtaonana?
Kuonana naye. Sikuonana naye kwa sababu nilikuwa safari na nilimpigia tu, kitu tu kiliniambia hebu mpigie, kwa sababu niliona kwenye mitandao anaumwa nini, nisikia Clouds. Na unajua ukishakuwa na bond na mtu ni ndugu tayari. Nikampigia na alifurahi sana kumpigia, na nilifurahi kuona namba yangu bado wanayo, kwa sababu nilikuwa sijawasiliana naye miaka inafika hata 4 au 3 tujazungumza, lakini mimi namba yake nilikuwa nayo kichwani na yeye namba yangu alikuwa nayo. Kwa hiyo nilivyopiga tu akapokea Babylon. Kwa hiyo nikamwambia nitaenda, na sauti yake unajua ni nzuri na kubwa, so ilinipa moyo, nikahisi labda anaendelea vizuri, so nitaenda tu. Lakini ndio hivyo, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna matatizo yametokea.
Katika kufanya naye kazi, experience ambayo uko nayo wewe, alikuwa ni mtu wa aina gani? Huenda kuna ambavyo ulijifunza kutoka kwake ambao ukavichukua labda vikakusaidia. Ulifanya naye kazi, ulimuona ni mtu wa aina gani?
Ni mtu ambaye anasikiliza sana. Yaani ukija na jambo lako lolote ukiongea naye anakupa muda wa kusikiliza. Anakusikiliza hata kama ni la kipumbavu atakusikiliza, alafu baadaye ndo atakushauri jinsi ya kufanya. Lakini kukusikiliza lazima akusikilize. Na ni mtu mwenye upendo, na ni mtu ambaye anapenda kuingilia, yani kama kitu sio sawa anakuambia kabisa hapana, hichi sio sawa, hichi kitu sikifanye. Kwa hiyo nakumbuka sana, ana mazuri mengi kusema kweli.
Mara nyingi amekuwa pia ni mtu wa ana mchango hata katika muziki, hata kutoa idea. Alishawahi kuchangia chochote katika muziki wako wowote? Idea yoyote labda, au hata katika mistari unaandika, akasema sasa hii tuifanye au tuinyoshe hivi, asharekebisha chochote au na mchango wote katika muziki wako?
Unasema sorry, nilikuwa nasikiliza.
Alikuwa anajihusisha pia wakati mwingine na kusimamia muziki, kwa sababu alishaniambia mimi pia niweze kuandika wimbo, lakini alikuwa na hiyo sikio pia, au alikuwa nayo maono. Kuna kumbuka hata Chege anasema walifanya naye kitu chao akiwa kwa studio. Wewe katika muziki wako alichangia chochote?
Kiukweli muziki alikuwa anaujua. Yaani kama muziki mzuri atakwambia, na kama mbaya ni mbaya, yani hata uzunguke wapi watakwambia tatizo ni lile lile. Ana sikio, anaweza kwambia bwana bro, hii nyimbo nzuri ila inabagua watu. Kwa sababu mimi wakati naanza kufanya hip hop ndo tuliachana pale. Na sio kwa ubaya, mkataba wangu uliisha. Lakini ilikuwa kuna jinsi nampigia simu namuomba ushauri, ananiambia hii ngumu sana. Kwa sababu wewe unafanya hip hop sawa, lakini unafanya biashara. Kwa hiyo jaribu kutengeneza vitu kama. Kwa hiyo nilipompelekea Tabasamu akasema hapa sasa ndo nataka ukae hapa. Yaani tengeneza muziki huu ambao utamchukua msichana, baba nani. Kwa hiyo ana sikio ambalo la biashara, naweza kusema hilo ndio sikio lake kubwa. Biashara.
Leo ni siku tunamwaga Gardner, lipi la mwisho kutoka kwako Blue?
Yaani kwanza siamini, yaani naona kama nimelala. Ngoja tumalize kwanza, nitakaa mwenyewe ndio nitajua imetokeaje. Lakini kwa sasa naona mapicha picha tu. Mapicha picha tu yanaendelea.
Blue na
Labda kwa muda ambao amefanya kazi pale Clouds kupitia kipindi cha Jahazi, unadhani mtangazaji upi ambaye anaweza kaja kureplace nafasi yake namna ulivyokuwa unamfahamu?
Kwenye swala la kureplace nafasi ya mtu, hiyo ni ngumu. Mungu anavyoumba mtu haeki spare. Lakini kufuata nyayo kama zake, kuiga sauti kama yake, inawezekana. Inawezekana.
Mtu akifariki huwa anasifiwa sana, sifa huwa ni nyingi sana, alikuwa mwema sana, alikuwa hivi na hivi. Unadhani kwa nini mtu akifariki ndio mema yake huzungumzwa sana mitandaoni, posti kila kona? Hii inaashiria nini?
Inaashiria kwamba ni swala zuri kuacha mabaya pembeni, sio kuyafanya tu, hata kuyazungumzia. Sababu hata nikikuruhusu uyazungumzie hapa hayatoleta picha nzuri. Kwa hiyo ndo nguvu ya mabaya, na nguvu ya mazuri ni kuyaongea ili yaonekane na watu wajifunze. Sababu Gardner amekuja kama funzo na ameondoka kama funzo. Kwa hiyo kuna watu watajifunza kwa mema anayofanya ili kizazi kiwe na wema. Lakini tukiyazungumza mabaya tunawatambulisha mabaya hata wale wasioyajua. Nafikiri mimi naweza nikajibu hapo.
Neno moja kwa familia brother.
Familia yao nawapa pole na nawaombea. Najua ni kipindi kigumu, lakini ili swala litapita.
Shukrani sana bro.
Nashukuru sana.